Furahani kuzaliwa Bwana. Mwezi na majini wote walisema, wote furahani kuzaliwa Bwana, tuza Bwana wa Allah Rasuli mwema Allah, Allah, tunza sana Allah, Allah, bal baturi mwana Allah, tunza Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Bwana, twampenda sana balba Muhammadi, Muhammadi khairul anami, Muhammadi khairul anami, Muhammadi khairul anami, Muhammadi khairul anami, Muhammadi, Muhammadi khairul anami, Muhammadi khairul anami.
Mashallah, mashallah. Upigaji huu kidogo mashehe kule wametikisa vichwa. Upigaji huu tofauti na ule wa kwanza, mashehe wametikisa kichwa kule. Sema watuzi sasa, mashehe watikisa vichwa watuzi. Baba mtoto vipi bwana? Mbona utuzi? Sasa hivi tutasomea atili ya tatu. Baada ya atili ya tatu tutapata kalima kidogo, kwa sababu taratibu zetu waga tunapokusanyika mikusanyiko kama hii lazima apatikanike mtu atakayesimama kutoa mawaidha na wengine tukawa ni wasikilizaji. Kwa hiyo baada ya atili ya tatu moja kwa moja atasimama shekhe, kisha baada ya hapo tutasoma atili ya nne, na atili ya nne hiyo sasa baba wa mtoto akaandaliwe andaliwe yule mtoto aje huku kwa mashehe aombewe japo dua. Kwa hiyo itakapokuwa inasomwa ile atili ya nne, basi baba wa mtoto inabidi umlete mtoto nje kwa mashehe na wazee hapa wamtemeteme mate kidogo.